Hii ndiyo namba.
Ikiwa ni miaka miwili ya Rais Samia Suluhu Hassan tangu kuingia madarakani, vijana chipukizi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara wamefanya maadhimisho ya wiki ya chipukizi, huku wakiitumia siku hiyo kutambua hali duni ya vijana na kuahidi kuunda mfuko maalum kwa lengo la kuwasaidia vijana wanaotoka katika familia maskini. Katibu wa hamasa chipukizi mkoa wa Mara, Leonard Otouma, anaeleza ni kwa namna gani ilani ya Chama cha Mapinduzi inavyoeleza namna bora ya kutoa huduma kwa vijana.
Tuna taratibu ya namna ya kutekeleza mahitaji ya vijana, na taratibu hizi na malengo haya makubwa ya serikali yamewekwa katika ilani ya uchaguzi. Ukisoma katika ibara ya 93 ya ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi, ibara ndogo A inasema kwamba katika kuimarisha, kusimamia na kufuatilia utoaji wa huduma katika makao ya watoto yanayomilikiwa na serikali na taasisi binafsi na kujenga makao mapya kwa ajili ya watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi. Hii ni ahadi ambayo imetolewa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ni jukumu la serikali kujenga makao kwa ajili ya watoto, lakini kabla ya kujenga makao, ni jukumu pia la serikali kuwafuatilia wazazi ambao kwa uzembe wao wanakimbia familia na kuwaacha watoto wakiwa wanaishi katika mazingira magumu. Vijana hawa walio hapa wamependeza. Vijana wengine pia wako nyumbani wangependa kuwa kama hawa, lakini hawajapata fursa hii kwa sababu bado jamii yetu imekumbatia matendo fulani fulani ambayo kimsingi sio mazuri. Wako watoto ambao wazazi wao wamefariki, hao tunao jukumu la kuwalea. Kwa hivyo tunakuomba Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati utakaposimama uzungumze kwa niaba ya mkoa na kwa niaba ya watoto hawa. Kuanzia leo tukawe sasa na mfuko maalum ambao utatumika kugharamia watoto wale ambao wanaishi katika vituo mbalimbali kwenye mkoa wa Mara, ili na wao wakaishi kwa neema kwenye nchi yao kama watoto walio na wazazi. Na mimi kwa kulitambua hilo, nimeamua kuwaalika baadhi ya wageni ili katika kuanzisha huu mfuko wakaseme kitu, na leo tutawachangia wale watoto, na baadaye wiki hii uongozi wa Umoja wa Vijana mkoa wa Mara tutatenga muda kutumia fedha kidogo itakayopatikana kununua mahitaji ya msingi zikiwemo taulo za kike, chakula, mavazi na kupeleka katika vituo mbalimbali vya watoto. Wiki hii ya chipukizi imetusaidia kama viongozi wa vijana kujua matatizo mbalimbali ambayo vijana wanapitia. Kwa hatutakubali, na kuanzia leo kwa kupitia idara ya chipukizi tutakuwa mabalozi wa kuwaibua watoto popote pale walipo ambao wananyanyasika kwa namna yoyote ile, ili kuwaweka katika hali iliyo nzuri, waweze kusoma na kufikisha taarifa zao katika ngazi zinazostahili, ili serikali ichukue hatua. Sisi vijana tunapendana na hatutaki kumwacha mtu nyuma.
Robert Maboto ni mbunge wa Bunda mjini mkoa wa Mara, anaonesha kuunga mkono malengo ya vijana chipukizi kwa kuwa ni moja ya jukumu la mbunge kusaidia wananchi wake, huku akijinasibu kuwa yeye ni mbunge wa Tanzania na sio Bunda peke yake.
Na mimi kama mbunge wa nchi yetu ya Tanzania, mbunge unapochaguliwa ndio unachaguliwa kwenye jimbo fulani, lakini ukishachaguliwa ukathibitika, mimi ni mbunge wa Tanzania, sio mbunge wa Bunda tu peke yake. Ndio maana nimepata fursa pia ya kuja hapa Musoma. Nina haki ya kuwepo hapa Musoma kama mbunge wa Tanzania. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, pamoja na miradi mikubwa inayoifanya, serikali ya awamu ya sita inatumia gharama kubwa sana kwa ajili ya watoto wetu hao wa chipukizi, ambao wengi wao wako shule za misingi, nasari, sekondari na vyuo vikuu. Ni jukumu letu sisi wazazi kuhakikisha kwamba kila aliye na mtoto nyumbani kwake, na bahati nzuri serikali imeelekeza vizuri kwamba awe na nguo za shule, asiwe na nguo za shule, aende shuleni na atapokelewa na walimu. Kwa hiyo kusiwepo kisingizio cha kusema kwamba mtoto wangu Hana nguo za shule. Mimi kama mbunge wa jimbo la Bunda mjini, kama ambavyo alivyokuwa akisema hapa ndugu yetu wa hamasa mkoa kwamba wanataka waanzishe mfuko kwa ajili ya kuwasaidia watoto wale wasiokuwa na uwezo wa kununuliwa nguo za kwenda shule na mahitaji mengine. Na mimi nimesema nitaliunga mkono kwa 100%. Na kwa sababu mimi mbunge, kazi yetu ni kuwahudumia watu. Kwa sababu hata tulipokuwa tukiwaomba kura tuliwaambia tutawasaidia. Kuwasaidia ni pamoja na hayo. Na wala sio kwamba walinichagua mimi ule mshahara nikale mimi peke yangu na mke wangu, hapana. Mwingine niwarudishe na wao wenyewe wale walionichagua. Kwa sababu ndio waliniamini na ndio walinifanya mimi leo nipate fursa hii ya kusimama mbele yenu na kuzungumza haya.